Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Na leo tuna topiki nzuri ambayo Bwana Yesu ametufundisha leo. Ni topic inasema Yesu Kristo ni huyu mwenye haya mambo 12. Wengi wanachanganyikiwa, lakini usichanganyikiwe. Jua haya ndo utukufu wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo mgundue kama mwana wa Mungu. Lakini mbili ni aliyeyashinda mauti baada ya kifo na ufufuko wake msalabani. Lakini tatu, aliye Mungu halisi na nuru pekee kwenye maisha ya mwanadamu. Maana hakuna mtu aliwahi kumwona Mungu, ila wengi tumemwona Yesu, na Yesu anazungumza na sisi mara kwa mara. Lakini nne ni kiongozi, Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo anza kumwona Yesu Kristo kama mwalimu, kama kiongozi, kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo usimchukulie Yesu kama nabii tu wa kawaida, bali kama mtu ambaye ni Mungu halisi, kwa sababu anapatikana kwenye Utatu Mtakatifu, kwenye kipengele cha Mungu Mwana. Kumbuka hatuna Mungu watatu, bali tuna Mungu mmoja kwenye nafsi tatu. Ndio maana unaweza hapa uwe ni mwanadamu, lakini ndani yako uwe na nafsi nyingi. Unaweza uwe ni mwanadamu, lakini una nafsi inayofanya 1, 2, 3. Kwa mfano Shetani. Shetani ni mmoja, lakini ana nafsi nyingi sana ambazo ni tatu, ambazo ni kutafuta tu heshima, umaarufu, lakini pia na ushawishi wa giza, ili watu wamelekee Shetani kupitia anasa, kupitia kutafuta umaarufu wa mwili na umaarufu wa fedha. Sasa kitu kingine ambacho utakipata kwa Mungu au kwa Yesu mwenyewe, Yesu ni mtu mwenye upendo. Yesu ni mtu mwenye upendo, mjue kama mtu mwenye upendo. Akasema ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini Mungu mwenyewe akasema ni kwa upendo wa namna gani mtu kumtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, lakini kwa upendo wake mwenyewe alikubali kikombe kisimwepuke na mapenzi ya Mungu yakatimia. Lakini kitu cha sita utakachoweza kukijua kuhusu Mungu, kumbuka yeye Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuokoa. Sasa wengi tumepokea taarifa za Yesu, hatuamini, ndio maana tunazidi kuishi kwenye dhambi, kwa sababu Yesu alikuja kudhihirishia ulimwengu kwamba hauko sawa. Kwa Yesu alikuja kwa ajili ya kuinuliwa watu wengi, lakini kuanguka watu wengi. Alikuja kuwainua wanyonge na kuangusha wenye kiburi na majivuno. Amekuja kuwafanya wenye haki wapate haki yao na wenye dhuluma waangamie katika dhuluma zao. Kwa yeye hakuja kuhukumu, na alikuja pia kwa ajili ya wenye dhambi, watu ambao wako imagined people, watu ambao wamepuuzwa, wamedhalilika, kama Daudi alivyokuwa mchungaji, baadaye akajikuta ni rais, ni mfalme wa nchi. Lakini Yesu pia namba 7 ni aliye hai milele. Yesu hatokufa, hatokuja kufa. Yeye alikuwepo, yupo na atakuwepo milele na milele. Yeye ni niko ambaye niko. Ina maana alikuwepo, yupo na anakuja. Lakini pia tunaona ni Alfa na Omega. Yeye ndo mwanzo, yeye ndo mwisho. Hakuna chochote chenye mwanzo zaidi yake na mwisho. Yeye ndo ana mwanzo wa mambo yote na mwisho wa mambo yote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:1-5 anakuambiaje? Kabla ya kuumbika dunia yeye alikuwepo, na ndani ya hiyo yeye ndo aliyekuwemo uzima, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Na huyo ni nani? Ni Neno. Na Neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Lakini pia namba 9 ni njia pekee ya kwenda mbinguni na ndo uzima pekee. Kwa hiyo hauna uzima katika mambo mengine, bali unapompokea Kristo umekuwa mzima. Lakini unapompokea Yesu Kristo ndo umetengeneza njia. Yeye ndo njia pekee ya wokovu. Ndo maana akawaambia wanafunzi wake Marko 16, 17, 15 na 14 na 16, anakuambia hakika atakayeamini na kuokoka ataokolewa, atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, atakayekataa hayo ina maana atahukumiwa. Kwa hiyo anza kujifunza kujua hakuna mbingu, hakuna ahera, hakuna chochote kile kinachohusu Mungu kama hauna Yesu. Wewe popote pale ulipo unaponisikiliza, una dini zako sawa, una madhehebu yako sawa, lakini anza kumwamini Kristo, anza kujua yeye ndo njia pekee. Dini haitakupeleka mbinguni, dhehebu haitakupeleka mbinguni, Matambiko hayatakupeleka mbinguni. Kitakachokuweza kukupeleka mbinguni na kukufanikisha ni jina la Yesu. Lakini kitu cha 10 ni anayeonekana ila sio anayeonekana ila sio Baba. Ni anayeonekana ila sio Baba. Anaonekana Yesu Kristo, lakini yeye ni mwana. Sasa mwana na baba ni kitu kimoja, kwa sababu ndani ya baba kuna mwana na ndani ya mwana kuna baba. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue mwana ametokana na baba. Ni kweli sio baba, lakini ni baba, ni mwana katika baba ambaye ni Mungu mwenyewe na ni Mungu halisi. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Yohana vizuri kitakuonesha yeye ni Mungu kamili. Lakini pia ukisoma pia maandiko yanakwambiaje? Ninafanya kazi ya Baba. Kwa nini anafanya kazi ya Baba Yesu? Kwa sababu jina alilolibeba ni la Baba, naye nikamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo kama jina linapita majina yote, ina maana ni Mungu mwenyewe aliye halisi ndo alimpa jina ili aje duniani kukomboa ulimwengu kwa jina lake. Ndio maana uliwena walio wake walimfuata, wasiokuwa wake hao ndo walikuja kumwangusha na kumwangamiza. Lakini siku ya mwisho atawashuhudia mamilioni ya watu kwamba yule waliyemkataa kwamba siye Kristo, kumbe ndiye. Lakini mwisho kabisa namba 12 ni maisha pasipo Yesu haiwezekani. Yesu mwenyewe ameweka wazi kwamba pasipo mimi hamwezi neno lolote. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini pia maandiko yanasemaje kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye Yesu Kristo anayetutia nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu. Nataka niwaambie watu wa Mungu popote pale mnaponisikiliza, usije ukachanganyikiwa. Yesu ndo kila kitu. Usipokuwa naye, ina maana huna Roho Mtakatifu. Anza kumwambia, umsihi akushushie nguvu. Na maandiko anasema nanyi msubiri mjini mpaka zitakapowajia nguvu zenu, Roho wa Mungu akishawajilia juu yenu, naye atafanya mshuhudie mataifa na mataifa kwamba Yesu Kristo, kwamba Yesu ndo Kristo. Nataka niwaambie rafiki zangu popote pale mlipo na unaponisikiliza, anza kumpenda Yesu, anza kumwamini, anza kumjua. Unapotafuta maarifa yake, unapoanza kumuonesha upendo, basi atakusaidia. Usimchukue Yesu kama hirizi, kama nguvu, kama uwepo, kama mamlaka tu, bali mchukulie kama mtu rafiki anayekupenda, anayekuthamini, ambaye ni mwalimu, ambaye ni Bwana, ambaye ndio Mwokozi pekee, ambaye anaweza kukusaidia chochote muda wote na kuweza kubadili historia ya maisha yako. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, umesumbuka kwa muda mrefu. Leo amua kumpa Yesu Kristo maisha, na mimi nakuombea dakika hii, mpokee Yesu Kristo, mwamini yeye pekee, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoweza kumwokoa mwanadamu isipokuwa Yesu mwenyewe kupitia injili yake. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.